Pata wapi mtoto wa kike umuone sasa hivi ana bikra? Bikra zenyewe zimekuwa kama maji ya kunywa. Ukibeba ndoo dakika mbili tu imetoka.
Inaniuma sana babangu, haiwezekani mwanangu.
Tafute suluhu. Suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Bi harusi aondoke naye. Haiwezekani. Wewe unamtetea ndugu yako. Huyo anajua na
Tulia, tulia wewe, tulia.
Mambo vipi mtazamaji, hapa ni tukio ambalo la harusi kama unavyoona kuna milolongo mingi ndani inaendelea. Dada habari? Dada habari?
Salama kakangu.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Mama Angel.
Mama Angel. Mama Angel, unaweza kutuambia kwa ufupi hapa nini ambacho kinaendelea? Tunasikia kelele ni nyingi na sisi tumeitwa kutoka kwa majirani na vitu kama hivyo hapo. Hiki nini kinaendelea hapa na tunaona harusi haifanyiki?
Kakangu, ngoja nikwambie kitu. Unajua maisha sasa hivi tunakuelekea wapi, tutakuja kukabana njiani tutiane roba tuuane. Huyu binti kapata mchumba. Mchumba huyu amechukulana kwenye uchumba, mwisho wa siku huyu bibi inavyosemekana kwa message, kwa mujibu wa message aliyotuma bwana harusi, huyu bibi alimwambia mchumba wake yeye ni bikra. Sasa kumbe wameenda kukutana huko kabla ya harusi, akajulikana huyu bibi bikra hana. Kwa hiyo sisi tumejipanga, tunajua leo tunakuja kuozesha. Bwana harusi mida hii anatuma message kwa anasema kwamba yeye haji kuoa kwa sababu huyu bi harusi sio bikra. Hivi karne sasa hivi kakangu bikra unaitoa wapi? Hebu nikuulize wewe, wewe umeoa?
Bado sijaoa.
Hujaoa? Sasa hata kama hujaoa, huwezi kuja kupata mwanamke bikra kuja kuoa karne tulionao sasa hivi.
Kwa hiyo ina maana chanzo kikubwa ni huyo mwanaume kumwacha huyu ni kwa sababu tu amekuta sio bikra.
Eti kwa sababu kakuta sio bikra. Hivi haki hiyo unasema?
Na watu walikuwa washajiandaa na nini kwenye hii harusi?
Yaani kakangu, kama unavyoona bi harusi tumemwandaa, tumepika huko nje maubwabwa, tunasubiri hapa bwana harusi aje kuoa. Na mbaya zaidi dadake yule pale kaja kutufanya kama vile sisi hatuna akili, anakuja kutunani tu hapa.
Dada habari?
Salama, vipi hali?
Safi, habari za leo na unaendeleaje?
Niko poa tu, namshukuru Mungu.
Unaweza kutuambia nini hasa ambacho kimetokea? Tunasikia malalamishi upande wa mwanamke kwamba wewe kaka yako hajafika kwenye harusi hii. Una taarifa zozote?
Kwa kweli mimi sielewi chochote. Yaani mimi nimekuja huku kwa sababu ya harusi toka jana, nimetumiwa nauli na kakangu nije huku. Nimekuja kwenye harusi toka jana, nimelala hapa hapa. Cha ajabu mpaka saizi muda umefika kakangu simuoni. Nampigia simu kakangu simu hapokei. Napigia familia yote simu hawapokei. Sijajua tatizo nini.
Umesema umekuja jana, wewe ni mwenyeji wa wapi?
Morogoro.
Morogoro. Kwa hiyo ina maana ukuja kwa ajili ya tukio hili la harusi.
Nimekuja kwa sababu ya harusi.
Sasa nini hasa ambacho kimetokea mpaka kaka yako hajafika? Taarifa zozote ambazo amekupa?
Sijaelewa chochote na hajaniambia chochote.
Huyo ameambiwa haiwezekani wewe mpaka sasa hivi huko hujawasiliana na kaka yako. Usiongee na kaka yako basi na mama yako.
Yaani sijui chochote jamani, mnanichanganya.
Unajua huyu kaka yani kaka huyu hapa alikuwa ndugu yake anakuja kumuoa ndugu yetu, mpaka sasa hivi hajafika na hatujui chochote, kamwacha bi harusi mpaka sasa hivi analia hivyo unavyowaona familia. Hebu tuambie tunafanyaje?
Poleni sana.
Mnatusaidiaje nyinyi kama nyinyi watangazaji?
Poleni sana. Sasa hamjajaribu kutumia mbinu za ziada kuweza kupata labda upande wa familia ya mwanaume?
Hataki.
Tunamwambia apige simu, anasema simu hawapokei. Ina maana katika hiyo harusi amejipanga yeye na kaka yake tu au kuna familia? Maana harusi lazima iwe na familia. Hakuna je mtu mwingine yoyote wao kumpigia simu hadi hapa ili jambo tukajua tunafanyaje. Sisi tushapata hasara.
Umejaribu kupiga simu labda kwa baba au mtu kiongozi wa harusi?
Nimeshawapigia wote lakini tatizo simu inaita simu hawapokei wote. Na kakangu simu yake haipatikani kabisa. Mimi mwenyewe hapa nimechanganyikiwa, sielewi chochote cha kufanya.
Tukio, wanalijua hili tukio. Wewe na ndugu zako wote mnajua hili tukio. Utamuoa huyu, utaondoka naye. Mtajuana huko mbele ya safari.
Bibi harusi pole sana. Bibi harusi.
Kunyamaza.
Mama pole sana kwa lililokuta.
Basi mwanangu nishapoa.
Unaweza kutuambia labda sasa kwa upande wako umelipokeaje swala hili na umesikitishwa kwa upande gani hasa kitendo cha mwanaume kutokufika eneo la tukio?
Nimepokea kwa uchungu sana mwanangu, haiwezekani mtoto wangu kajiandaa kila kitu, gharama zimeisha kila kitu.
Utaondoka naye.
Kwa nini
Kabisa? Mimi kama mzazi roho inaniuma sana. Inaniuma sana babangu, haiwezekani mwanangu.
Tutafute suluhu, tutafute suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Suluhu ya nini? Bi harusi aondoke naye.
Jamani msigombane.
Mnasemaje?
Ashuke huyu, ashuke na kitandani gani ndugu yetu kaachwa.
Katwa. Tunajua labda ndio wewe, maana familia yako tunaona kana.
Vitu vya
Angejaribu kupiga simu labda mbele yake huenda.
Maana simu inaita.
anatufanya sisi wapumbavu hapa. Msitufanye sisi wajinga.
Wadala sana ngoja tuangalie, tumeona simu hapo inaita.
Tushapasubiri tu.
Ungeka loud tu, ungeka loud hapo mbele yao ili nao pia waweze kuona.
Usipige simu ya uongo. Hiyo simu ya uongo sio.
Anataka nani kutufanya sisi wajinga? Mnajua gharama tulizotumia? Hiyo gauni peke yake 300,000.
Mapilau yapo huko amejazana watoto wa chuo.
Mika ushadamu inanidai. Gauni peke yake 300,000.
Haya, huyo naye anakausha damu. Anategemea na harusi aenda kapeke kwenye kausha damu.
Watu ndio katika michango tena tumejikakamua. Leo hali kama hii tunafanyaje?
Alafu mnaona eti ana enjoy kabisa na relax. Hivi
Na mtazamaji wangu, hili ndio tukio ambalo linaendelea hapa, na hapo wanajitahidi kumpigia kaka au kaka yake yeye ambaye ndio bwana harusi. Weka loud hapo ili waweze kusikia.
Nasa usilie, nyamaza.
Tusikie.
Inaita sio?
Sio inaita au?
Bado haijapokelewa na tunasubiri.
Wanajua hao. Ndio maana hawapokei.
Nyamaza pokea simu.
Hawapokelewi. Washajua kwamba huku tena mambo yameshaharibika.
Washajua ni kitu ambacho
Basi tunaongea na mama pia tujue, kwa sababu tukupata nafasi ya kuongea naye mwanzo mwisho. Tunaongea na mama pia kwa upande wake tuone swala hili limemgusaje. Mama, pole sana kwa tatizo hili na tunaomba turudie hili.
Nishapoa baba, ila na uchungu na mwanangu sana baba, na uchungu sana. Gharama nyingi zimepotea, ndio hivyo mwanamume hapatikani.
Usilie mama Nasa, leo kitaeleweka.
Kwa hiyo mwanangu mpaka saa hizi mimi sijui kama ninaishi naye huyu, maana kula kwa je hataki kula, sielewi mwanangu.
Mama, lakini kwa mtazamo labda ambao mkwe wako alivyokuwa anakuja kutoa mahari au alivyokuwa mnamkaribisha kwenu, alionyesha dalili zozote za kuto kumpenda huyu bibi?
Kuonyesha dalili zozote mwanangu alikuwa anakuja, anakaa, anapewa chakula, anakula, anasindikizana. Hata jana kaja wamekutana na mwenzao.
Kuna watu wanatamani kufahamu, je, labda muonekano wake ni mtu ambaye mwenye dhiki au ni mtu ambaye makamu gani ambao wajue labda huenda ni shida zimemfanya amkimbie bibi harusi, labda hakuwa na hela.
Ana hela zake tu, ni mtu ana hela zake tu kabisa baba. Yeye kaamua kufanyia mwanangu uhuni basi jamani. Sitaweza kuongea mwanangu.
Mama Nasa usilie, nyamaza.
Aisee, mtazamaji wangu, inasikitisha kweli kwa tukio hili, na mimi binafsi sina mengi ya kuongea kwa sababu hali halisi unaiona ni simanzi imetawala katika familia hii ambayo bibi harusi mpaka sasa hivi ameshindwa kuolewa kwa sababu ya bwana harusi kuitokomea mitini. Mimi nikushukuru na asante kwa time yako.